Baada ya kufanya maandamano jana wakitaka kukutana na Inspekta Jenerali wa polisi Joseph Boinnet ili awafahamisha hatma ya wakili Willy Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na mhudumu wa teksi Joseph Muiruri, chama cha wanasheria nchini leo kiliwasilisha rufaa mahakamani kikitaka Boinnet na mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai kusema waliko watatu hao, wakisema jukumu la kuwalinda raia wa nchi hii limejikita kwao. Lakini huku majaji na mawakili wakijadili suala hilo mahakamani, matokeo mengine yalikuwa yakijiri. Maafisa wa polisi walipata miili miwili kwenye mto katika eneo la Oldonyo Sabuk. Miili hiyo inaaminika kuwa ya wakili Willy Kimani na mhudumu wa teksi Joseph Muiruri. Wawili hao wanaaminika waliteswa kabla ya kunyongwa na kurushwa ndani ya mto. Mwili wa tatu unaoaminika kuwa wa mteja wa Kimani uliingia tena ndani ya maji wakati wa shughuli za kuitoa miili hiyo majini. Miili hiyo ilipelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha City ambapo inasubiri uchunguzi ili kubainisha kilichosababisha vifo vya wawili hao.
The body are in a very bad state. They seem to have been beaten badly, especially the client. His head looked to have been very much tortured. I don't know what happened. Even to the body is swollen, his face is swollen. He seemed to have been tortured.
Wakati huo huo, mahakama ilikubalia ombi la chama cha wanasheria hapa nchini, lakini hadi sasa inspekta mkuu wa polisi bado hajatoa taarifa kuhusu hali ya watu hao. Inadaiwa mara ya mwisho kwa wakili huyo na wenzake kuonekana hadharani ilikuwa tarehe 23 mwezi uliopita walipokuwa wakiingia katika kambi ya polisi wa utawala ya Syokimau. Kimani alikuwa akimwakilisha Mwenda kwenye rufaa iliyowasilishwa kwenye halmashauri ya kutathmini utendakazi wa polisi, ambapo Mwenda alikuwa amedai alidhulumiwa na afisa wa polisi kutoka kituo cha Syokimau.
This has to do with police brutality and impunity. Extrajudicial killing is on the increase in our country. This is what actually caused us to go to ICC. But this has not
John Jacob Kuria nikiripotia Darubini ya Channel 1.